Aliyekuwa mshambulizi hodari wa Harambee Stars Henry Motego maarufu Ndovu ni mmoja kati ya walioweka uzalendo mbele walipokuwa wakichezea Kenya wakati ambapo kandanda haikuwa inalipa. Wakati huo alikuwa analipwa shilingi 75 hela ya Kenya katika mechi ya nyumbani, na ile ya ugenini ilikuwa ni shilingi 150. Nilimtafuta nyumbani kwao huko Kisii anakoifunza timu ya kaunti na kuandaa haya makala.
Chris, daktari abere.
Henry Nyabuto Motego alizaliwa miaka 55 iliyopita huko Bobasi, kaunti ya Kisii. Alianza kusakata kabumbu akiwa katika shule ya msingi ya Boitangare.
Primary schools zilikuwa zinaenda mpaka nationals, kila mwaka naenda nationals, national. Primary ndio Shabana wakaniona, waka identify there is a talent somewhere.
Alianzia masomo yake ya upili katika shule ya Kardinali Otunga na alimalizia Itierio.
Ule coach Akbar Khan alikuwa ame identify kuna talent somewhere ya primary. Sasa hapo ndio nilipomaliza primary wakaniita sasa for trials. Nilipoingia trials sasa nikafaulu. Sasa wakati niingia form 1 nilikuwa bado nachezea Shabana 1983.
Motego aliichezea Shabana kwa zaidi ya miaka 5.
Kitu ya kwanza tulikuwa tuna target home matches you have to win. Away matches draw or a win. That's ndio ilikuwa inatukeep kwa league. Hiyo ndio target tulikuwa tumeweka.
Wakati huo Shabana ilipanda ligi 1985, ndio imepanda ligi. Kule kupanda ligi mnashiriki ligi kuu, unakumbuka mechi kama gani kubwa hadi leo unasema Motego mwenyewe alitesa?
Wakati tulikuwa finali na Kitale FC na Nakuru Police. Hiyo ndio determining ya kuingia kwa league. Hiyo ndio nakumbuka wakati nilifunga Kitale huko kwao mpaka tukarusha mawe huko kwa uwanja, ndio nilifurahia game ya mwisho kucheza.
Nyota huyu alicheza na Michael Koth Orege katika safu ya ushambuliaji,
Michael Kote alikuwa goalkeeper. Wakati aliumia collarbone, sasa alikuwa anaogopa kushika goli. Tukamwambia aanze kucheza na sisi huko mbele. Sasa wakati alianza kucheza na sisi huko mbele tukaona kumbe ataweza make a good striker. Sasa hata wakati nilitoka ngaenda Kenya Breweries nilimchukua ngaenda na yeye Kenya Breweries. Na wakati nilitoka Kenya Breweries niliingia Warabuni, nilimchukua tena ngaenda na yeye Warabuni. Sasa ndio akatokea Warabuni akaingia Belgium.
na alikuwa tegemeo kubwa kwa Harambee Stars.
Kutoka 86 mpaka 1992 ndio nilitoka national team.
Harambee Stars umetesa, unakumbuka mechi gani ya Harambee Stars?
Mechi ile nilicheza vizuri sana ni Algiers 1990. Wakati qualifying ile ningewafunga mabao mawili, nikiassist ya Vincent Kwarura pia wa Kenya Breweries. Hiyo ndio mechi nitaweza kumbuka nilicheza ya mwisho. Ilikuwa national team tulikuwa tunalipwa home 75 shillings. Tukienda away tunalipwa 150 only, not 150,000, 150 shillings. Ikakuja kwa race up, home ikakuwa 150, away ikakuwa 300.
Alipostaafu, Motego aliamua kuwa kocha baada ya kusomea Brazili na Ujerumani.
Nilijoin Kenya Breweries as a coach, assistant coach. Wakati nilikuwa na Ghost Mulee.
Motego anaamini kwamba wachezaji wakongwe ambao leo hii wanahangaika hangaika kwa njia moja ama nyingine, ni jukumu la mchezaji binafsi kuwekeza, na wale ambao hawakuchukua nafasi ya kuwekeza leo hii wanaishia kuwa omba omba.
Hata saa hii wachezaji wanapata pesa nyingi, lakini kama hauna discipline hakuna hiyo pesa. Hata kama ni 100,000 unapata a month, kama huna discipline you cannot go anywhere. Sasa ukiangalia wale wamepiga hatua ni wale walikuwa na akili. Kuna wale tulifanya nao wakapewa golden handshake kama mimi. Nilienda mimi kwangu ni nakaa Nairobi.
Ninaona huko vizuri.
Nakaa Nairobi ni kwangu nakaa.